Kwa hiyo alitakiwa kubalance, mimi naiona hivyo. Ilikuwa harsh kidogo kwa mwandishi kumwambia kwamba media yako ni media uchwara. Yes, inawezekana pengine kuna vigezo fulani havijafika, lakini bado aina ya maneno hayakuwa mazuri sana.
Mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Hapa ni exclusive interview na moja kati ya watu ambao wanafahamu vitu vingi sana kwenye masuala ya mpira, michezo na vitu vingine vya dunia, anaitwa James Turupa Turupa, mtangazaji kutoka mawinguni kwa maana kwamba Clouds. Na kitu ambacho tunakwenda kuzungumza ni kuhusiana na kile ambacho kimejili mtandaoni ambacho amekizungumza dada yetu, mama yetu anaitwa Madam Rita kuhusiana na vile ambavyo amewajibu waandishi wa habari. Alisema kwamba mimi bwana siwezi kufanya mahojiano na waandishi uchwara ama na media uchwara, kitu ambacho kimezua taharuki mtandaoni, kila mtu anazungumza la kwake. Wapo ambao wanasema kwamba Madam Rita yupo sahihi kwa kile ambacho amekizungumza, lakini wengine wamemkosoa na kupinga vikali na kukemea kusema kwamba Madam Rita amekosea big time. Nazungumza na James Turupa Turupa, tuambie kile ambacho Madam Rita amekizungumza kwa upande wake upoje mzee, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Mambo naenda.
Fresh sana.
Bwana, hongera kwa kazi nzuri mzee wangu.
Nashukuru, hongera pia Nyundo TV.
Sawa, tuzungumzie hiki ambacho kimetokea mtandaoni bwana, pamewaka moto, bila shaka umesikia, kama sio umekiona.
Yeah. Nimeona watu wengi sana wameposti leo watu wawili wametrend naweza kusema. Moja Madam Rita, lakini namba mbili Mike 360.
Yes.
Wameenda sana kwa sababu ndio wahusika wakuu. Madam Rita kwa maana ya aliyetoa kauli, Mike 360 kwa ambaye amepewa kauli hiyo. Sasa kauli ile ni mbaya, of course, ni kauli ya kudogosha, ya kufedhehesha kidogo, lakini ni kauli ambayo ina vitu vingi ambavyo inavitengeneza. Kwa hiyo sijajua kitu gani kimetokea kabla ya kwenda kwenye conclusion. Moja ya vitu ambavyo vinaweza kuwa ama vikapelekea kauli ile, kabla ya mimi kusema lolote, kwanza inawezekana kwa sababu ni kipande tu kimeonekana, anauliza we nani? Yes. Sijajua kama nyuma kuna kipande kingine, either alimuuliza kitu kingine au kuna sehemu alianzia au ndo ilianzia pale pale exactly. Kwa hiyo sijui huko nyuma kuna kitu gani kilitokea, hilo moja. Lakini pili, sijajua alipotoka alikuwa kwa sababu alikuwa anaonekana kama mtu fulani ambaye hayuko sawa, ametoka sehemu fulani moto moto, yani anaenda sehemu nyingine. Sikujua alikotoka kuna kitu gani alikutana nacho. Lakini ukiachana na hilo, kuna baadhi ya watu wana tabia tu za kuchukia baadhi ya watu ambao ni wanahabari hawa ambao ni online bloggers au paparazzi. Tumeona watu wengi wamekuwa wakiwachukia, wakiwatolea maneno makali. Kanye West ama yeye amewahi kufanya hivyo, unaona bwana Justin Bieber amewahi kufanya hivyo. Sasa kuna vitu vinakuwa vinawafanya wao wawachukia watu, lakini vitu vingine msongo, stress, au wakati mwingine pengine kutumia labda burudani fulani, pengine kinywaji fulani kimekuchangamsha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi naamini vimechangia kuitoa ile kauli, kwa sababu amekuwa akifanya na online hizi media, amekuwa akifanya na hawa bloggers mara nyingi, na Bongo Star Search msingi wake sana sana wa kutrend ni hizi online medias. Kimechukuliwa kipande cha mtu anaimba amekosolewa, namna ambavyo wanamdisi, wanamzungumzia yule mtu, vile vitu vinapelekwa na online, si ndio? Ndio tunaviona. Kwa hiyo mimi sijaamini kama ingekuwa ni kawaida tu kutoa jibu kama lile. Kwa hiyo naamini kuna vitu ambavyo vimemsukuma yeye kutoa jibu kama lile. Lakini unapokuwa public figure ya aina yake yeye, unatakiwa kuwa pamoja na yote, lakini kuchuja. Umeelewa eh? Unayozungumza. Huo ndio ukomavu. Ukisikia bwana mtu fulani yule jamani pro, si ndio? Ni maturity, ni matured. Maana yake anao uwezo wa kuchuja pamoja na yote anayokutana nayo. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kile alichokisema, maana yake ni kwamba kuna credit fulani ama kuna nyota fulani ameivua kidogo. Maana yake hawezi kujicontrol. Unaona bwana, pamoja na ukubwa, pamoja na uenezi, pamoja na umiliki, pamoja wa Bongo Star, pamoja na nini, lakini bado hawezi kucontrol hisia. Hiyo ndo tafsiri ya ile clip. Na wanasema kwamba anasema kwamba Bruce Lee anasema kama hauwezi kucontrol maneno, maana yake Kila ambaye Mungu amempa uwezo wa kufungua mdomo ana uwezo wa kucontrol. Nguvu ya kweli ni nguvu ya kusikiliza jambo, kulifanyia digestion taratibu, alafu ukaliamua kwa busara, aidha kukaa kimya au kulijibu kwa busara. Lakini ukiona mtu anarudi kwa majibu ya aina ile, maana yake amekwama kwenye kucontrol hisia zake, kitu ambacho kimekuwa kikijireveal mara nyingi kwa ambao wamekuwa wakisema hivyo. Kwa hiyo ni dunia ya kushirikiana, ni dunia ambayo kwa sasa pande zote zinafanya kazi kwa maana ya yeye ni source, ni credible, lakini pia anahitaji watu wa online kwa sababu ndo watu ambao kwa sasa wanasukuma sana. Hata hizo mainstream zenyewe pia nazo zinatengeneza online zake, unaona bwana, kuna hawa na hawa na hawa. Kwa hiyo alitakiwa kubalance, mimi naiona hivyo. Ilikuwa harsh kidogo kwa mwandishi kumwambia kwamba media yako ni media uchwara. Yes, inawezekana pengine kuna vigezo fulani havijafika, lakini bado aina ya maneno hayakuwa mazuri sana.
Maneno ya faraja labda kwa kijana ambaye ameambiwa maneno yale, kwa ni yapi?
Ile dhahabu unapoiona mtu anainunua au inawekwa kwenye duniani kwenye kubadilishana, kwanza inachimbwa. Ikishachimbwa ile dhahabu inapitishwa kwenye mashine, inagongwa. Unaona bwana, ili udongo ujitenge, si ndio bwana, dhahabu ionekane. Ikishapatikana ile dhahabu inapitishwa kwenye kemikali kwa ajili ya kusafishwa. Baada ya hapo inapigwa moto mkali sana. Unaona bwana, ikishamalizwa hapo inafanyiwa utakatishaji wa mwisho, ndio unapata ule ung'aaji wa dhahabu. Kwa hiyo kama umeona hicho kitu, mwisho wa siku unatakiwa upite katika mambo haya ya magumu ya kujenge zaidi, hayatakiwi kukushusha zaidi. Kwa hiyo mshikaji wangu ni kama dhahabu, imepita kwenye shimo, kwenye moto, kwenye kemikali kali, lakini njia yake inatakiwa kuwa juu.
James, ulishawahi kushushwa design hii kwenye maisha yako utafutaji labda?
Ya, nimewahi kukutana nazo hizo mara kadhaa katika maisha ya utafutaji. Sometimes sio lazima kwa maneno, lakini hata kwa wanasema look to body gesture. Unaona bwana, mtu anavyoangalia, mtu anavyoreact, mtu anavyo, sometimes unaenda unamuomba mtu interview, na yani hivyo kuna mitazamo fulani unaiona unasema huyu mtu amenichukulia mimi poa, lakini unachotakiwa wewe ni kukaza buti, kusonga mbele. Mwisho wa siku yule mtu anakuja kukaa mezani, ana kitu chake, watu wanamshauri kwamba mtu fulani anaweza akabeba jambo lako. Kwa hiyo waandishi wenzangu, tusikate tamaa. Yes, cha msingi kama na sisi tuna makosa yetu tujirekebishe, tuweke pale ambapo panaonekana pana shida tupaweke vizuri, lakini tusikate tamaa. Ni dhambi kukata tamaa ukiwa bado unavuta oxygen, unatoa carbon dioxide.
Nashukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana. Zake unaona bwana, kuna hawa na hawa na hawa. Kwa hiyo alitakiwa kubalance, mimi naiona hivyo. Ilikuwa harsh kidogo kwa mwandishi kumwambia kwamba media yako ni media uchwara. Yes, inawezekana pengine kuna vigezo fulani havijafika, lakini bado aina ya maneno hayakuwa mazuri sana.
Maneno ya faraja labda kwa kijana ambaye ameambiwa maneno yale, kwa ni yapi?
Ile dhahabu unapoiona mtu anainunua au inawekwa kwenye